E bwana, mambo vipi? Hii ni Nia TV na mimi ni Jadu Tiwa again ndani ya Nia TV. Tupo hapa kuwazungumzia machawa watatu maarufu, H Baba, Baba Levo na Mwijaku. Hao ni machawa wakubwa ambao wanaweza kutrend katika mitandao ya kijamii wakiwa wanasifia wanaume wenzao kwa vipengele tofauti tofauti. Na hapa tupo na dada yetu kuzungumzia, je, ni sawa mwanaume kufanya kazi hiyo? Yaani mtoto wa kiume anatoka nyumbani kwake kwenda kufanya kazi ya uchawa kumzungumzia mwanaume mwenzake. Dada, mambo vipi?
Safi.
Mzima eh?
Mimi mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salhat.
Sarhati. Unafahamu machawa?
Nawafahamu kama ni chawa chawa nawafahamu.
Mfano wa chawa
Mfano wa chawa ni cha umbea umbea. Kwa hiyo chawa ambaye maarufu ninayemfahamu Juma Lokole.
Juma Lokole. Unamfahamu H Baba?
Namfahamu.
Mwijaku?
Namfahamu.
Baba Levo?
Namfahamu.
Wewe kama wewe unalichukuaje hilo swala la watoto wa kiume kufanya kazi ya uchawa?
Sio swala zuri kiukweli. Kimtanzania mwanaume halisi aliyekamilika, aliyenyonya maziwa mamake, sio rahisi kuwa chawa kama wanavyofanya wao. Ila kutokana na maisha magumu inawabidi wafanye. Wanafanya hivyo kwa ajili ya kupata pesa.
Wewe kama wewe unaweza ukamruhusu mtoto wako ama mume wako akafanya shughuli hiyo ya uchawa, yani anatoka kwenda kutafuta riziki kwa njia ya uchawa?
Hali ngumu kakaangu, namruhusu tu ili mradi mkono uende kinywani.
Mkono uende kinywani.
Mimi namruhusu afanye.
Lakini wamekuwa wakitafsiriwa katika nyanja tofauti tofauti kwamba wao wanakuwa machawa, lakini huwa sometimes wanaendewa tofauti na mabosi zao. Wao kama watoto wa kiume, lakini wamekuwa wamechukuliwa kama wapenzi wa mabosi zao. Wewe hilo swala kwako unaliona ni sawa, kwa mfano ikiwa ni mume wako au mtoto wako wa kiume?
Sasa hapo kwenye uchawa unakuwa umezidi sasa, wewe unakuwa too much. Wafanye tu hiyo kazi ya uchawa, lakini sio hayo mambo mpaka watu wanawahisi labda wanatoka nao mabosi zao, sio vizuri na kitendo kibaya. Hiyo inaleta yani hata wao ni wasanii wanaleta picha mbaya kwetu. Na sasa hivi mitandao ya kijamii imeenea, watoto hadi wadogo wanashika simu, wanaangalia, inakuwa sio vizuri kwa jinsi wanavyoenda. Wajirekebishe tu jamani, wanatuharibia watoto.
Lakini hili swala limekuwa likiendelea na liwezi likaachwa, lakini ni ngumu sana mtu mwingine kumtafsiri mtu kiutofauti. Wewe kama wewe, wewe unawatafsiri vipi wakiwa katika shughuli zao?
Mimi na watafsiri wanatafuta pesa.
Wanatafuta pesa.
Wanatafuta pesa.
Iweje ikawa ni kweli hayo maswala ambayo yanasemekana wao wanaendewa tofauti na mabosi zao?
Wale si wana familia zao jamani. Yaani wao wanawahisi, unajua kuhisi, bora mtu ushuhudie, lakini unahisi. Wale wanahisi na sisi tunahisi kutoka tunavyoona, lakini wana familia zao. Hivi ashumu wenye familia zao wenyewe, mimi nasema eti hivi anafanya kweli, anafanya kweli inakuwaje? Kwa kuhisi sawa, tunahisi ndivyo wanavyoenda, wanafanya vitu vibaya, wanahisi wapenzi wao, lakini sio kweli. Ile ni kazi, wao wanafanya kazi, wanajichetua ili mradi wapate chakula. Unavyojichetua vizuri ndivyo unavyoonekana we uko juu. Mnamuona Juma Lokole alivyo. Anaonekana mwenda wazimu lakini pale anaingiza hela. Anachambwa lakini anaingiza hela. Wanamuona huyu ndo mtu mzuri, huyu mtu mbaya. Wewe anayekukandia utamuona mbaya, lakini mimi anayenisifia namuona mzuri, si nitampa ile. Maisha yanaenda, hali ngumu kaka, jua kali ulioni.
Basi ni sawa, lakini kwa Juma Lokole wewe unavyomwangalia wewe kama wewe, unavyohisi anaweza akawa anasingiziwa?
Kwa kweli kwa Juma Lokole, mimi yule naona upande mwingine anaenda.
Anaenda
Huko huko upande mwingine anaenda. Hivyo mimi nahisi, yani sio yani yule anaonekana kabisa iko topic, kwa sababu mwanaume kabisa lijali unakatika kama mtoto wa kike vile kweli. Baba Levo tunamuona jichetua jichetua, mapepe mapepe yake anajifanya mshamba, lakini si mshamba yule. Ila ndio vile anayobili mradi tu apate kuingiza hela trend. Hasa huyu Juma Lokole kazidi bwana. Mimi naona kama vile ndio vile vile.
Kwa sababu kwa Juma Lokole ni kukatika, tunaona mchukua tofauti.
Vingine vipo. Jamani mbona hivi? Aishi tu.
H Baba nice anakatika?
H.baba tunamuona bwana, Juma Lokole kazidi. Hivi Juma Lokole na H.baba kuweka unaona wako sawa?
Hapana.
Sasa
Sasa ndio maana nikakuuliza wewe unaona hapo sawa?
hapo sawa. Hapo sawa bwana. Juma Lokole kazidi.
Ila shughuli ya uchao unaweza kumruhusu mume wako pia akafanya kama inaweza kumuingizia pesa.
Yaani uchawa awe kama Baba Levo, asiwe kama Juma Lokole.
Awe kama unamkubali Baba Levo?
Baba Levo. Namkubali sana.
Unajua nyimbo yake yote?
Nyimbo nini? Simpendelei sana ila najua tu nyimbo yake ile aloimba na naniliu.
Ana?
Na Temba sijui.
Temba. Inaimbwaje?
Mimi ndo sijui bwana.
Unajua. Bwana umetisha sana. Unasema unaitwa nani?
Salhat.
Salhat.
Bwana, hii ni Nia TV, tulikuwa mtaani kwa ajili ya kuwazungumzia machawa maarufu watatu, lakini ndani ya machawa watatu maarufu tumeweza kuwapata machawa wengine tofauti na hao, na hapa tulikuwepo na dada yetu Salha. Bwana, tukutane tena ndani ya kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi chengine. Mimi ni Jadu TY, tukutane tena katika kipindi kijacho. Shalaf sana.